Diwani, huyu kijana wako ametoka Tanga mpaka Dar es Salaam Magomeni, amewawakilisha vizuri watu wa Makorora. Tuambie sasa wewe
Sana kwanza nampongeza ushindi ambao wameupata. Kwa kweli matokeo ya kazi ambayo anaifanya. Siku zote unapojipanga vizuri, mazoezi unapoyafanya vizuri, basi unategemea kuvuna kile ambacho umekipanda. Pia nimpongeze Mafia Promotion kwa ajili ya kumpromoti na kumpa support nzuri ambayo imefikisha hapa alipofika. Mimi namtegemea kwamba nampa big up sana na nataka afanye vizuri zaidi.
Wewe kama diwani, umeona kuna nguvu ya mama imeongezeka hapa kwa ajili ya kuendelea vipaji kama hivi, kwa sababu Ibra anatokea kwenye eneo lako.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kijana amefanya vizuri na anaipaisha Tanga, anaipaisha Makorora, na ndio maana sisi tumetoka Tanga kuja kumsupport huku. Kwa hiyo kadri atakavyokwenda, na sisi tunaahidi kwamba tutaongeza nguvu ili kumpa support zaidi, wala hiyo haina shida.
Asante sana.
Na wewe pia asante sana.
Nashukuru bwana.
Vile vile niwashukuru wanangu wa mtaani wa The Steel, nimefurahi pia kuwaona na imenipa nguvu pia vile vile. Nawashukuru sana wanangu na tutaendelea kusapotiana mpaka mwisho wa hatua.
Na wewe asante sana.
Na wewe pia asante sana.
Kwanza sio labda hofu. Pumzi sometimes usiojua vitambi hivi mafuta mengi, lakini hofu hatujakuwa nayo kabisa.
Bana, zungumza na Ibra sasa, huyu hapa, wewe kama mwanaye, huyu hapa anakusikia.
Eh bwana Ibra, kuanzia leo.
Watu wa kuona.
Naam. Wewe ndio bingwa wa The Steel. Kule Tanga kule kuna mtaa unaitwa Makorora. Pale Makorora pale kuna maskani inaitwa The Steel. Ukifika ukiulizia Tanga nzima inajulikana The Steel ni ipi, kwa sababu wewe kijana huyo. The Steel ameipaza. Na sio katika boxing, hata katika mpira pale kuna vipaji tofauti tofauti, ndio maana tunaitwa The Steel of Talent.
The Steel of Talent.
Yeah.
Bana, inatajwa Tanga Makorora. Tanga wanatoka watu wengi.
Kweli
Kuna mtu mmoja kule anasema yeye ndio mfalme wa lile eneo, mfalme wa Tanga, Hassan Mwakinyo, anasema yeye ndio champezi kule.
ni kweli, kwa madai yake yeye hatuwezi kumkatalia kwa sababu kila mmoja ana upeo wake. Nyinyi mnaona uhalisia ulivyo. Sasa hivi Hasani na muda gani hajapanda ulingoni, lakini kijana mdogo, kijana mwenzetu anapanda ulingoni na anaonyesha mambo makubwa ambayo watu hawakuyategemea kwamba atayaonyesha yeye.
Bana, nyinyi kama vijana sasa, Ibra anapambana hichi anachopambana, mnapata hamasa kiasi gani mkimwangalia Ibra anachofanya hivi na nyinyi kuendelea kupambania ndoto zenu?
Kwanza kikubwa ushirikiano wake anaonyesha kwetu. Laiti ingelikuwa hakuna ushirikiano wowote, sisi tusingelifika hapa, lakini umoja anaoonyesha yeye kwa sisi ni wenzie kimetufanya mpaka tumefika hapa. Inatuuma ikiwa tunakosa safari ya kuja katika eneo ambalo yeye anapambana.
Bana, zungumza na watu wa Tanga wanawaona.
Kikubwa ndugu zangu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, tusapoti ngumi, tumsapoti Ibu kwa sababu anawakilisha vyema Tanzania. Ibrahim Mafia, hongera sana.
Ibra, neno moja kwa washikaji zako wamefunga safari, umesema wana siku tatu wako Dar es Salaam, wameacha shughuli zao, wameacha kila kitu, wamekufuata wewe. Hebu waambie kitu kimoja ambacho kinaweza kuwatia nguvu, wakafunga safari wakirudi Tanga wakijua mwanetu amefanya kazi.
Vile vile kwanza nachopenda kusema nawashukuru sana wadau wangu ambao wananisapoti, na vile vile pia nina masikitiko makubwa kwa kumkosa mdau wangu wa basi RIP. Na vile vile pia naahidi after ili tukio nitakwenda kufanya tukio kubwa kwa sababu ya kwenda kumwombea dua rafiki yangu kipenzi ambaye alikuwa nyuma yangu kwa nafasi kubwa sana, na hata leo pia katika maadiano yetu alipaswa awe hapa, lakini pia nasikitika yupo, RIP Abbas. Vile vile namwahidi tu kuwa nitakwenda kufanya tukio kubwa Tanga kwa ajili ya rafiki yangu kipenzi.
Asante sana.
Asante.